Ana wanizuia nsifungua, kana nitakufa sifi mimi nikafungua.
Kwa mganga kwa pengine katoa mamilioni ya pesa.
Naitwa Captain Fadhil Ramadhan Berwa, mkuu wa utawala wa kikosi maalum cha kuzuia magendo. Leo hii nimekuja katika kambi yetu ya KMKM Bwefum kuja kuangalia kazi nzuri iliyofanywa na maafisa na wapiganaji wetu wa kambi ya KMKM Bwefum, ambapo katika operation zetu za baharini kuhakikisha kwamba hakuna makosa yote yanayofanyika kupita upande wa bahari. Siku ya tarehe 8 mwezi wa 4 2023, askari wa KMKM Bwefum katika maeneo ya Fumba kwa Bakhresa walifanikiwa kukamata chombo kinachoitwa Kesho, na Kesho Tena, ambacho kama tunachokiona chombo chenyewe hiki hapa kikiwa kimepakia ng'ombe pamoja na ng'ombe ambao baada ya kukagua ikaonekana kwamba ng'ombe wale taratibu zote ziko vizuri, dokumenti wanazo. Lakini katika ukaguzi ambao jukumu la KMKM kwamba wakiwa wanatilia shaka wanafanya ukaguzi, katika kufanya ukaguzi wakakuta begi, na baada ya kulifunua begi lile ndani ya chombo hiki, begi lile wakagundua kwamba ndani yake mna pembe ambayo inasadikiwa kwamba ni nyara ya serikali. Lakini pia katika upekuzi zaidi wakakuta kwamba kuna mawe madogo madogo ya katika vifurushi tofauti tofauti ambayo pia yanatiliwa shaka ya kuwa ni madini. Kutokana na hali hiyo, tayari tumeshakuwasiliana na mamlaka mbalimbali kwa ajili ya kuja kuangalia nyara ile ya serikali ili kupata maelekezo zaidi, lakini pia kuja kuangalia na yale mawe madogo madogo ambayo pia tunatilia shaka kwamba ni madini ili hatua nyingine ziweze kuchukuliwa.
Kwa jina naitwa LCDR Mohamed Suleiman Hemedi, mkuu wa kambi KMKM Bwefum. Siku ya Jumamosi majira ya saa 6 mchana au katika maeneo ya Fumba kwa Bakhresa, tulifanikiwa kamata chombo aina ya mashua yenye jina la Na Kesho Tena, namba yake usajili Z3180, kitoka Tanzania bara kuelekea Kisakasaka, kikiwa kimepakia ng'ombe. Baada ya kukamata na kutilia wasiwasi na kukamata, tukapekua tukakuta mna mkoba. Baada ya kufungua mkoba tukakuta kila kitu ambacho kikatushughulisha kidogo. Tukaikamata na juu kufanya upekuzi na kuwaita wataalamu, wakagundua kwamba ni pembe ya tembo. Na baada ya kupekua zaidi tukakuta vitu vingine ambavyo tuna wasiwasi kwamba ni madini. Lakini kwa vile si wataalamu, si wachunguzi, tumekabidhi kwenye chombo husika ili ifanywe ukaguzi. Baada ya matokeo yote hayo, vifaa hivyo na wahusika hao tumevikabidhi kituo cha polisi Fumba kwa upelelezi zaidi. Wito wangu kwa wenye vyombo wanapakia ng'ombe, mbuzi, nini na vitu vingine, kwanza hawaruhusiwi kuchukua abiria, wachukue vile vitu ambavyo wameruhusiwa. Lakini la pili, wanapochukua vitu basi lazima wakubali kwamba wanachokipakia wana hakika nacho kwamba hakina madhara kwao, kwa sababu kitaletea shida wao kama wenye jahazi. Kwa hivyo wito wangu wawe na uhakika na kile ambacho wanakifanya. Kwa wakati huu tuko tayari, tuko pamoja kufanya kazi hizi na serikali KMKM chini ya Kamanda Msingiri ili kuona kwamba serikali inapata manufaa yake na magendo yanaondoka.
Naitwa Abdul Latif Ibrahim Salmin, afisa wanyamapori, idara ya misitu. Nimekuja hapa kwa lengo la kugundua hii rasilimali iliyokamatwa ambayo inasadikiwa kuwa ni pembe ya ndovu. Ni kweli tumewasiliana na wenzetu wa Tanzania bara na wao vile vile wamethibitisha kwamba ni pembe ya ndovu.
Basi tuambie nini?
Ni kwamba mtu anapokamatwa na nyara kama hiyo hufunguliwa kesi polisi ili taratibu nyingine za kisheria ziendelee.
Lakini katika hili niendelee kutoa wito na kusisitiza tena kwamba kikosi maalum cha kuzuia magendo kinaendelea na operesheni zake baharini na nchi kavu kuhakikisha kwamba bahari yetu hii ya Zanzibar haitumiki vibaya. Bahari hii haitumiki kuwa ni uchochoro wa kusafirishia vitu ambavyo sikubalika kusafirishwa.